Unanuka janaba, unanuka nongo, wamekuloga, wamekutupia nuksi, na waliokuloga na waona. Kwa kuwa umefika kwa mganga Mwakatobe, kila kitu kitakuwa sawa, utafanikiwa. Wamekwisha waliokuloga na waona.
Hey, aya.
Ai, nawaona, nawaona waliokuloga, nawaona, nawaona waliokuloga, nawaona. Huyu kwangu alogwi mtu, hapa amefika. Huyu kwangu alogwi mtu, hata mumpe mkuu. Ai, nataka donoa, mama donoa, ai.
Bibi, usilie, hayo ulioniambia yatakwisha na Mungu atakusaidia.
Lakini ukae ukijua naumia sana.
Sawa bibi, lakini ukiendelea kulia na mimi utaniliza bibi.
Haya, sawa mwanangu, sawa kipenzi changu. Shika hii mjukuu wangu, ibaki kuwa siri yako na usimwambie mtu yoyote, sawa?
Sawa bibi.
Mama, mama, mama. Samahani lakini mama yangu, mi nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba mama unipatie ile amana yako.
Amana?
Ndiyo mama.
Mimi amana sina. Amana yangu nimempatia mjukuu wangu, ni huyu.
Mama, mimi si ndo mwanao? Kwa unataka kuniambia mwanangu amenizidi akili mamangu?
Unaweza ukawa mtu mzima lakini akili yako ikazidiwa na huyu mtoto. Sasa basi, hiyo amana nimemkabidhi huyu ambaye ni mjukuu wangu. Ni maamuzi yako kumwambia akakupa ama akakunyima. Sawa? Umeelewa? Kazi kwako.
Sawa mama, mi nimekuelewa. Naomba nizungumze na mwanangu.
Mtajua wenyewe.
Hivi kaka, unajua mimi na wewe ni watoto, lakini yule pale ni mama yetu sisi. Sasa ninachojiuliza mimi, kwa nini mama asitupe sisi ile amana tukaweza kuimiliki? Kwa sababu maneno yake mama ni kwamba ile amana atampa mtu anayemwamini. Sasa kwa nini tusiende kuzungumza naye ili tukaweza kupata kujua nani mama anamwamini na nani anaweza kumkabidhi ile amana?
Mi ni nani?
Mama.
Mi ni mama eh? Unampenda mama?
Ndiyo.
Kweli?
Ndiyo.
Haupo tayari kumwona mama anateseka?
Sasa niambie alichokupa bibi kiko wapi?
Ila mama nimesahau nilipokiweka.
Hivi mume wangu, umeridhika kabisa na maisha tunayoishi?
Ina maana wewe hujalizika na maisha yangu?
Sijamaanisha hivyo. Mimi nimeridhika kabisa na haya maisha tunayoishi. Naweza nikasema pia sijalizika.
Uko sahihi sana mdogo wangu. Unajua hata mimi huwa naliwaza sana hili swala, na kila siku najaribu kuumiza kichwa, tunafanyaje kuhusu hili jambo. Sasa kama sisi ni watoto wa kiume, inatubidi huu mzigo tukae nao sisi, kwa sababu mwanaume ndio kichwa katika familia. Hata katika vitabu vya dini mwanaume ndio kiongozi wa familia. Sasa sijajua mama ana maana gani, kwa sababu nakumbuka alisema huu mzigo au hii amana atapatiwa yule mtu ambaye anamwamini sana. Wao watakutuambia sisi wanaye hatuamini ama?
Sasa sikia mwanangu, wewe pambana, utafute, ukipate unipe mimi, sawa?
Ila bibi aliniambia nisimpe mtu.
Bibi alikwambia usimpe mtu? Mimi ni nani?
Mama.
Mimi sio mtu, mimi ni mama. Kwa hiyo ukikipata umpi mtu, unampa mama. Sawa mwanangu?
Ndiyo.
Nakuahidi ukikipata ukinipa, nina zawadi yako. Upo tayari?
Ndiyo.
Kweli? Aya, tukubaliane. Tumekubaliana eh?
Ndiyo.
Sawa mwanangu.
Ila mimi nina wazo. Nimefikiria ili swala tumshirikishe dada kwanza, alafu tuangalie kati yetu sisi na dada nani atapatiwa hii amana.
Kaka, hapo wewe umekosea. Kwa maneno yako uliotoka kuyazungumza hapa, mtoto wa kiume ndio kiungo katika familia, ndio kichwa cha familia. Sasa mimi na wewe ndio watoto wa kiume. Sasa unasemaje tumshirikishe dada? Yaani mtoto wa kike unaanzaje kumshirikisha katika masuala kama haya ya kiume? Nachokiona mimi na wewe ndio wenye dhamana ya kuweza kukaa na ule mzigo. Kwa hiyo tutoke mimi na wewe hapa twende tukazungumze na mama ili aweze kumkabidhi mmoja wapo ule mzigo, au unataka kila mtu aende kimpango wake?
Na hapana, hapana. Uko sahihi mdogo wangu, uko sahihi sana. Sawa, mimi nimekuelewa. Cha msingi mimi naona ili swala tulifanye leo. Tukazungumze.
Ah, mambo gani bwana?
Kwa sababu najua kabisa kama mamako ana amana, na katika hiyo amana anatafuta mtoto wa kumpa hiyo amana. Na mume wangu nafahamu fika kabisa kama nyie mmezaliwa watoto wengi. Hivi nachukuliaje hilo swala?
Unajua nini mke wangu? Maana kukuita hapa lengo ni kuage. Naenda nyumbani kwa mama sababu kuna kikao. Na kikao chenyewe kwa ajili ya jambo hilo hilo. Mimi nitaenda ili nijue nini kinaendelea.
Basi jambo la heri. Mimi ningeomba tu uende wai ili ukasikize hicho kikao kinasema nini.
Basi mimi natoka.
Wewe una nuksi, unanuka janaba, unanuka nongo. Wamekuloga, wamekutupia nuksi, na waliokuloga na waona. Kwa kuwa umefika kwa mganga Mwakatobe, kila kitu kitakuwa sawa, utafanikiwa. Wamekwisha, waliokuloga na waona. Ai, na waona, na waona, waliokuloga na waona, na waona, waliokuloga na waona. Huyu kwangu alogwi mtu, hapa amefika. Huyu kwangu alogwi mtu, hata mumpe mkuu. Ai, nataka donoa, mama donoa, nataka ai. Jamani, nataka donoa, mama donoa, nataka ai.
Ndo nimeshasema amana yangu simpi mwanangu yoyote zaidi ya huyu mjukuu wangu, na tayari nimeshampa. Kwa hiyo basi hakuna mtu yoyote wa kunipa neno lolote na kuniambia chochote.
Mama, hivi unajiona uko sahihi kweli mama yetu kwa hicho unachokizungumza?
Nipo sahihi. Na ndio maana nimeongea.
Mama, mimi naamini wazi hauko sahihi kwa hichi ambacho umekiamua. Hauko sahihi hata kidogo. Hivi inawezekana vipi kumpatia huku kinjegeregeta hiyo amana ikiwa sisi watoto wa kiume tuko hapa na ni watu wazima na tuna akili zetu timamu? Unampa vipi amana mtoto mdogo kama huyu?
Mimi ndio mwamuzi. Narudia hii kauli. Mnaweza mkawa mijitu mizima, mna mindevu, lakini huyu ndio ninayemwamini. Huyu.
Mama. Mama.
Nini na wewe Kimbanga?
Mama, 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 mama. Ah! Wewe tiba yako sio ya manyanga. Majini yanakukataa, manyanga yanakukataa, mimi mwenyewe nakukataa. Tiba yako sio manyanga, tiba yako ni hii. Unalijua hili linaitwa nini?
Banio.
Kazi yake ni kubana nywi. Wewe unatafuta amana Na hiyo amana kuna mtu anayo.
Tawile. Swadakta.
Kimtu nusu na kaona, ili kuipata hiyo amana inabidi kumbana nywi mpaka aliye mama mama nywi, anaachilia amana.
Nitashukuru, nitashukuru mganga. Nini nitashukuru, sikwambii uongo.
Na hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Nitaonana naye macho kwa macho, macho kwa macho. Nitambana nywi, nampiga konzi la kosi, alamba alamba, anatulia na amana anaitoa. Ila zingatia maokoto, kazi nzito.
Sawa.
Yule wa moto namuona, wa moto naenda kupambana naye, ana mbambamba wa moto.
We. Sawa. Sasa ukiacha hiyo amana na kuamini utaipata. Na watoto wa dada zangu ni wajeuri sana. Pia nataka niwakamate, niwashike, kila ninachokiongea wanisikilize.
Shedafa. Msasa. Jessica. Sina matatizo na nyinyi. Wote ni familia yangu. Nimesikiza ushauri wa mama alichosema. Na alichoongea yeye ni maamuzi yake. Mimi naenda. Dada, ukiwa na shida nitafute. Mama, kwa heri.
Nenda mwana kwenda. Wala mnibabaishi. Maamuzi ni yangu mimi. Hata nyinyi mkitaka kuondoka, ondokeni.
Hilo ni tatizo dogo. Subiri uipate amana. Amana ukishaipata kila kitu kitakuwa sawa. Na hii amana ili kuipata inabidi yako kamtunusu nionane nako macho kwa macho, macho kwa macho, ana kwa ana, nambana nywi, nampiga konzi la utosi, alamba alamba, anaachia amana yeye mwenyewe, nambana nywi, analia mama mama, na amana anaiachia.
Sawa. Sawa. Sasa kuhusu maokoto sio tatizo kwangu. Mimi nikitoka hapa nakutafutia maokoto yako, lakini hakikisha ili jambo liende kama tulivyopanga mganga.
Hey, mimi sina babamba. Mimi kazi zangu zimenyooka kama lula. Nikifanya nimefanya. Labda tu nikupe siri. Mimi ukinikagua kwenye makalio na chale hizi mbili nimepewa na marehemu bibi yangu. Hakuna kinachonishinda.
Sawa.
We mwali, ngoja.